Ushauri huo umetolewa na makamu wa rais wa shirika la KOICA Zanzibar, ndugu Hafidh Haji Osmani, wakati walipokuwa wakitoa mafunzo ya upandaji wa miti yaliyoandaliwa na shirika la KOICA huko Tumbe, wilaya ya Micheweni. Amesema lengo la mafunzo hayo ni kutoa elimu inayohusiana na utunzaji wa mazingira na kujiongezea kipato kwa wananchi.
Hii si kuonesha bali ni kutunza mazingira na tuitunze kwa kushirikiana kwa jamii. Maana tumetumia muda na gharama, kwa hiyo lazima tuweze juhudi ambazo tulizotumia. Kwa hiyo lazima wapewe elimu vipi mazingira yanatunzwa. Sasa hii sehemu ya mikoko, kiuhalisia bahari sehemu moja ambayo inatoa sana uchumi, hasa uchumi wa buluu. Kwa hiyo kupanda mikoko hii ni fursa moja ya ajira kwa watu wengine. Kwa hiyo tukawapa taaluma na jamii kwamba mikoko itunzwe na tutapata manufaa baada yake.
Nao wananchi wanaoishi shehia za Tumbe walioshiriki katika zoezi hilo wamesema.
Juu. Kwa maana hiyo, tunaiomba jamii iweze kushirikiana nasi katika kuilinda hii miti ambayo.
Mazingira inapaswa achukuliwe sheria kali na hatua kali ili wapate funzo kwa wanajamii wengine, miti isikatwe.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Micheweni Bi Mgeni Khatibu Yahya amelishukuru shirika la KOICA kwa kuchagua wilaya ya Micheweni kwa kutoa elimu, huku akieleza changamoto zilizomo katika wilaya yake.
Lakini pia shukrani za pekee ziwaendee kwenu wana wa wilaya hii ya Micheweni. Natambua kwamba kuna maeneo mengi leo hii mngekwenda, kuna wilaya katika kisiwa chetu cha Pemba, kuna wilaya nyingine, lakini kwa makusudi mkachagua wilaya Micheweni. Lakini katika wilaya hii kuna changamoto kubwa ya uharibifu wa mazingira, hususan katika kukata kata miti ovyo.
Dr. Salum Mohamed Hamza ni afisa mdhamini kutoka Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi Pemba. Ameeleza umuhimu wa mikandaa katika mazingira ya viumbe wanaoishi baharini.
Sehemu ya mazalia ya samaki. Ukiona mikoko inapungua maeneo mengi, basi ujue na samaki huko bahari wanafanya wanapungua. Sasa ili tuone samaki wengi, lazima tuhifadhi mikoko yetu sisi kama wanakijiji au nyinyi mnaita mikandaa.
Zaidi ya miche 4,000 aina ya mikandaa imepandwa katika mazingira haya ya Tumbe. Nikiripoti kutoka hapa maeneo ya Tumbe, mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Micheweni, ni mimi Maulid Hamisi.